Binafsi yangu mimi katika mitikasi ya mziki mara nyingi sana natamanigi siku moja nije kufanya biashara kubwa sana ya mziki. Mungu anisaidie katika hili.
Amen.
Ndoto zangu binafsi.
Inshallah.
Naam.
Na wewe tukikuchambua huko usikasirike sasa.
Hakuna shida, mnichambue.
Ukishaanza biashara yako tutakuja na hoja zetu.
Wanangu mkianza hamna noma, mawe tunapokea. Sawa. Hii kanipelekea kujifunza katika baadhi ya vitabu ambavyo nimevisoma ambavyo watu wameandika kuhusiana na biashara ya mziki. Kuna mwamba mmoja anaitwa Donald Pathman. Ana kitabu chake kinaitwa All You Need to Know About the Music Business.
Ndio.
Moja kati ya kitabu, mimi si mpenzi wa kusoma vitabu to be honest, lakini kwa sababu nilipenda kitu ambacho napenda kukifanya in future, ikanibidi nisome hiki kitabu. Kina nondo nyingi sana sana hiki kitabu. Ameandika vitu vingi sana huyu bwana. Record label, moja kati ya kitu ambacho msanii anakifanya kwa ajili ya business na kwa ajili ya kusaidia wasanii wenzake. Lakini record label ni kitu kidogo sana katika maandishi yake. Vipo vingi sana vya kufanya. Hii inawafunza wasanii, sio tu record label ndio kwa sababu ukiuliza wengi kwa nini unafungua record label, wanaanzaga hivi, da mwanangu, unajua mimi mtoto wa kimaskini nimetoka mbali sana.
Tugawane riziki.
Nisaidie maskini wenzangu. Unajua Kitani we have a lot of talent Kitani, tunajua.
Tugawane riziki.
Tugawane riziki. Kuna namna nyingi sana za kusaidia hawa watu kuliko kufanya kupitia record label, kwa sababu inaonekana kwa record label nyingi zimefeli hapa Tanzania. Hatuongee tu kama tunaongea. Barnaba High Table Sound iko wapi? Imemzalisha nani? Baraka the Prince na Bana Music iko wapi? Billionaire Kid ya Mkali Rich Mavoko iko wapi? Star Kid ya Bwana Bright, msanii kachimba unaambiwa.
Na yeye mwenyewe anatafuta meneja.
Bwana amepost anataka manager, yani ana record label na ika post jana unaambiwa.
Sema nyie wanangu nyinyi. Wacheni omboi bwana. Omboi.
Mzee Fakara.
Mimi na meneja wangu tunatafuta meneja.
Ameandika mwenyewe jana kaposti. Posti jamani, hali mbaya, mimi natafuta management. Naye pia na management pia. Kwa bwana Lizi kachimba akaona du bwana hii sio mchezo hii. Manager mwenyewe naye zofu. Sawa. Sasa hivi ni moja kati ya vitu ambavyo msanii unahisi kwamba unahitaji kusaidia wenzako, unahitaji kufanya biashara ya muziki, kuna mengi sana ya kufanya. Cha kwanza, hadi kuna point uliongea. Ulisema Haja na Noe, kuna point mliongea, mlisema kwamba wasanii wengi kuna ile conflict of interest. Wewe tayari ni msanii, alafu una wasanii kwenye lebo, likija deal ambayo lina pesa nyingi, huwezi kumrecommend msanii wakati wewe mwenyewe pia ni msanii unalihitaji. Hicho kitu ambacho wenzetu wa Nigeria wamekishinda. Tunaona leo Asake anakuwa mkubwa kuliko Olamide, ni kijana wake kwenye lebo yake, lakini Olamide alikubali kurudi nyuma. Kijana nenda mjini. Tunamuona Marvin Production, Marvin Record, moja kati ya record ambayo tunaisifia ina mafanikio mengi sana. Tunamwona mtu mzima alivyotulia pale, wala hana speed na vijana.
Don G.
Nyie nendeni, mimi nitabaki kama mshauri, nitabaki kama definite, ili vijana watu vitu viende.
Na alikuwa anafanya music before, unajua akaacha. Waombe.
Kitu hicho ambacho kwa record label za kibongo bado, kwa sababu umeongea vizuri sana Haja, mtu amekaa bado ana hasira na game, afu anakuja anataka wabebe wengine. Conflict of interest ndo zinatokea hapo. Hapa ni ushauri tu kwa msanii, kama unahisi unahitaji kusaidia watu, unahitaji kufanya biashara ya muziki, kuna mengi ya kufanya. Cha kwanza, kuna hizi streaming service. Kibongobongo bado kabisa. Hizi distribution company bado ziko chache sana. Kwa nini? Kama unahisi una mtaji wa kufanya record label, basi fungua distribution, watu wa nani, utasaidia, lakini pia utafanya biashara. Fungua concert halls. Kenya zipo za kutosha na zinamilikiwa na wasanii. Kibongobongo hakuna. Yaani zile hall kubwa za kufanyia ma concert za kiukweli hatuna. Zipo chache. Tunahitaji wasanii sasa kuona fursa katika vitu kama hivyo. Hizo ni moja kati ya biashara za muziki ambazo unaweza kufanya, sio record label peke yake. Ni kama kuna kukaririshwa fulani hivi kwamba kusaidia watu na biashara ya muziki lazima msanii own record label, kitu ambacho sio kweli. Angalia fursa katika vitu kama hivyo. Distribution company, mfano tuna Boomplay, tuna Audiomack, wewe unafungua ya kwako wewe, sijui Wasafi nini nini, tunakwenda pale tuna compete na hao watu.
Yeah.
Inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu wewe pia uko ndani ya game, unaelewa mitikasi ya vitu vinavyoenda.
Sure.
Fungua vitu kama hivyo, utafanya biashara yako ya muziki, lakini pia utaingiza pesa ya kutosha, utasaidia pia wasanii wako wengine pia hata wa nje ya lebo. Kwa hiyo tusiangalie sana katika record label, tushaona nyingi ambazo zimefunguliwa kiukweli zimefeli. Itabaki WCB kubaki kama ndo record label namba 1 ambayo imesimama mpaka sasa hivi. Na kingine, mimi naomba tu niwaase hawa watu ambao wanasajili hivi vitu, watu kama Basata, ifike time Bwana Haja msanii anataka kufungua record label yake na washikaji zake. Maana mimi nataka kama vikundi vya watu wanaojuana, unajua. Sio record label, yani kachukua wana anamjua.
Mimi sindisema hapa.
Twendeni pale Basata. Basata nadhani muweke sheria fulani au ka masharti fulani hivi kwamba bwana, hebu tuambie mchanganuo wako wewe bwana na ile record label yako unaifungua, tuambie Kuanzia budget yako ya wasanii wako, utaoperate vipi, vitu vitaenda vipi, kwa sababu zishafunguliwa nyingi, zimefeli, vijana wanalalamika, vijana hawafikii malengo yao, wanapotezewa muda. Bando tulikuwa naye hapa, anasema alikaa pale Next Level karibia mwaka mzima, haelewi na Dawei mwanaye, wakaamua kujichenga. Sasa ili kuepusha kupotezeana muda pale pale katika usajili wa hizi record label, kwa kuna masharti fulani vya kueleweka kwamba bwana, mimi nafungua label, okay, mtaji wako ukoje? Mtaji wangu mimi ni hivi, sio siri. Record label inahitaji pesa, tusidanganyane ndugu wasanii, pesa inahitajika katika record label. Sasa chanzo cha pesa kitakuwa vipi unajua mwenyewe, lakini make sure kwamba unaanza na mtaji. Usianze tu kwa sababu wewe tayari una jina, basi unaamini tukikusanya washikaji zako na wajua mtaenda mjini. Nyingi zimefeli kutokana na hivyo. WCB tunaisifu, tunaipongeza, ni watu ambao waliweka pesa. Mavin Production, Mavin Record ni watu ambao wameweka pesa, si mchezo. Wale watu wana academy, kuna Marvin Academy. Kabla tuje kutambulisha wewe haja, utasugua miaka 3 hadi 4 tunakupika kwenye academy. Hadi tukikutambulisha wewe ni msanii, umeshaka nyuma miaka una package kabisa kwamba yes. Na ndio maana watu wakija wanafanya poa. Kwa hiyo yeah.
Na hiyo kwa Memphis Record kwa miaka 3 Academy.
Yeah.
WCB unajua hawana academy, lakini ni lebo ambayo kabla hujatoka una struggle kidogo.
Hawana. Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Zuchu ndio maana nakwambia mimi nimekaa benchi miaka 4 nusu niondoke.
Yeah. Yeah.
Lava Lava, unanielewa sijui?
Yeah. Yeah.
Wanakuambia hizo kesi ili kukupika na uwe tayari uko umeiva.
Hakika. Na sio mbaya, na sio mbaya, ili mradi kupata product bora.
Then unapeleka solo. Yes. Tunapima nidhamu yako, tunapima uwezo wako wa kurekodi ngoma, speed yako ya kazi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ndani ya miaka 3 4 unamjua mtu in and out, brother.
Hakika.
Sure.
Kwa hiyo mimi nimalize kwa kusema nitoe rai kwa wasanii. Kama atoe msanii sasa hivi unasikiliza, una plan ya kufungua, kuna vitu unaviona kabisa hujajipanga haviko sawa na unahitaji kusaidia watu, unahitaji kufanya biashara ya mziki.
Chana naye.
Mziki ni mpana sana, keki ni kubwa sana, using'ang'anie na record label. Hicho ni kipengele kidogo sana. Kuna vingi. Nimetoa mfano streaming service, ndio madude kama Boomplay manini, fungua la kwako, tengeneza concert halls zile ambazo tutakuwa tunafanya matamasha nini, tuna bwana hili linamilikiwa na Barnaba, hili itakuwa ni kitu kizuri, ni CV kwako pia, lakini pia umesaidia, lakini pia mkwanzo unaingia kama kawaida. Kwa hiyo ona fursa katika vitu vingi, sio tu record label. Record label ni pana sana sana sana, na ndio maana hata Marekani mtu kama Jay-Z record label yake wakati anaifungua alikubali awe chini ya watu kama Rockefeller, hakuwa na mtaji huo. Kwa hiyo akaingia ubia. Mfano leo hii haja unataka kufungua record label, uingie chini ya WCB, wana mtaji, wana watu ambao wanaweza wanazijua njia. Kwa hiyo ukubali kuwa ni partnership. Inawezekana kabisa, lakini kutokana na system ya muziki wetu partnership kikweli sioni. Yaani Harmonize pale asogee kwa Simba iwe partnership, hiyo sioni.
Taka vita wewe.
Hapo pagumu hapo. Kwa yeah, umetushinda.
Vita ni vita mure. Yuko hapa DJ Mushizo pamoja na Baddest 47. Wao wana maoni gani kwenye hili? Kweli kwamba record label hazisaidii talanta za wasanii wengi kukua kwenye game?
Zinasaidia sana, zina mchango mkubwa. Yes, kwa sababu ukiona watu wote waliokuwa katika record label, hakuna msanii ambaye yupo katika record label afu wewe humjui. Umeona eh? Cha kwanza, thamani ya mtu kwanza ni kuwa, yaani thamani ya msanii ni kwanza ni kujulikana. Ehe, alafu ndo zinafuata kufanya vizuri nini, kutoa magoma. Lakini kitendo tu cha kufanya mtu ujulikani hadi unajulikana, kwa kuna watu wanawekeza na wanakupambania. Umeona eh? Mpaka unajulikana, unakuwa maarufu, sijui umeelewa.
Okay.
Na ukiangalia katika record label zote hapa Bongo, wasanii wote wanajulikana. Umeona? Kwa hiyo zina mchango mkubwa mtu kutoka mtaani hadi kuwa msanii, kuwa maarufu. Umeona? Na watu ambao wanakupambania kama hivyo lazima nao waingize. Hapo mimi naona complicate na kupogi kwenye wale ambao wanawekeza kurudisha kiasi chao. Umeona? Na ni wanastahili kwa sababu wao wanawekeza pesa ili mradi wewe unakuwa maarufu, unajulikana, unafanya vizuri. Kwa hiyo sasa unapofanya vizuri lazima watu waingize pesa nao kupitia wewe kwa sababu washawekeza. Mambo ya msaada sasa hivi yalikuwa zamani, so unajua tena mzee.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona zinasaidia. Yeah. Sasa mimi siwezi kumuongelea mtu na sijui kwenye swala hili hapo. Kwenye hilo siwezi kuliongelea sababu sijui, lakini hadi wewe mtu unamtaja jina lake kabisa unamjua, ili kwamba management yake imefanya kazi kubwa.
Kwenye mitandao ya kijamii.
Huko tunawaona maeneo fulani huko. Ibena, sikilizeni. Iko hivyo bana leo. Leo lebo za Tanzania tunazijua. WCB, kuna Next Level Music pale, Ali Saleh Kiba, japokuwa mwenyewe anasemaga sio lebo ni chuo, sawa fresh. Wengi sana wana lebo zao.
Hadi Bright ana lebo yake unaambiwa, sio mchezo. Sawa, hatuna shida na hizi lebo. Lakini tunachohoji siku ya leo ni kwamba je, hizi lebo zina nguvu ya kumsaidia msanii kutimiza ndoto zake? Mara nyingi sana wasanii wanaingia katika hizi lebo wakitegemea kutimiza ndoto zao. Je, hizi lebo zinatosheleza kuwafanya wasanii watimize ndoto zao? Ibena, hii hapa ni mitazamo tu. Hata wewe pia ambao uko nyumbani au unatusikiliza kokote pale, una nafasi ya kuweka mtazamo wako na chochote utakachokisikia hapa si kwa ubaya. Tuna shape game. Tunaanzia wapi? Ndondoke wapi?
Toto kauta.
Dondoke record label.
Oh, hey, we wanna party.
Ehe.
Okay, we here.
Kaipokea, kaipokea.
We here, we here.
Hii hapo hiyo.
Record label, recording label.
Yeah.
Record label bana za bongo nyingi, mimi nimepata nafasi ya kukaa na washikaji ambao wao wana ujuzi kidogo na muziki, na mara nyingi wanazungumza kuhusu muziki. Mara nyingi waga wanakuambia bongo sisi hatuna record label, tuna kikosi cha watu ambacho kinasaidia wasanii kupush na kutengeneza ngoma zao zifike mahali.
Kikosi.
Kikosi.
Ehe, umeelewa? So ukizungumza record label ina vitu vingi.
Yeah.
Record label ni mkusanyiko wa kuwa na producers, kuwa na waandishi, watu wa marketing, sijui nini. Yani unaelewa maana record label. Yani wewe ukiingia kama msanii ukisainiwa mule ndani, wewe kazi yako ni kuimba, kufanya performance. Vitu vingine vyote nafanya record label. Na ndio maana tu ukitazama record label kubwa Afrika, naizungumzia The Mavin Record ya kwake Don Jazzy.
Yeah.
Don Jazzy mwaka 2022, if I'm not mistaken, katikati hapo kuelekea mwishoni, alitambulisha kikosi cha watu ambao waliingia ndani ya record label kama producers, composer, waandishi wa nyimbo na madirector, kwamba hawa wanaingia kwenye kikosi wakiwa chini ya record label ya Mavin Record ya kwake Don Jazzy, wanaenda kusaidiana na waliopo kuhakikisha kwamba msanii kila ngoma itakayoandikwa iwe hit, msanii kila ambacho video itatolewa itakuwa hit. Kwanza ni kutoa mlolongo wa kwamba nilienda kwa producer, leo ni wiki ya pili hajanipa ngoma. Producer ukimpigia anakuambia bwana, mimi nina kazi nyingi sana, kwa hiyo sikilizia kwako nitakufanyia mixing na mastering. Lakini ukiwa na producer ambayo unafanya naye kazi chini ya record label, ana uwezo wa kufanya kazi muda wote na ikapatikana muda wote ambao ninyi mnataka. Kwa sisi recording label zetu tulizonazo, mfano umetaja Konde Gang, Wasafi, King Music, The African Princess ya kwake Nandy na record label zingine nyingi.
Yeah.
Kibongobongo kiukweli, record label moja tu pekee ambayo sisi binafsi ndo tunasema at least hii imeweza kumkuza msanii ni WCB. Hiyo bila hiana, bila kuficha, bila kusema chochote, kwa sababu hata wewe mwenyewe ukimchukua msanii ambaye yupo WCB ukamfananisha msanii wa record label nyingine yoyote, hawaendani. Sio kwa ubaya, mimi nitamtolea mfano labda Zuchu pamoja na Ibra. Zuchu wakati anatambulishwa, nakumbuka ilikuwa kipindi cha coronavirus, so hawakufanya zile kama ambazo huwa wanafanya vurugu na vitu kama hizo, so alitambulishwa kwa kutoa EP ya kwanza inaitwa I Am Zuchu.
Yeah.
Lakini pia Ibra wa Konde Gang alitambulishwa kwa mara ya kwanza akitoa na EP inaitwa Karata 4 kama sijakosea. Ilikuwa na mikwaju kama Wandoto, ilikuwa na mikwaju kama nani na nyingine, na I Am Zuchu ambao pia alitambulishwa 2020. Lakini ni wazi kwamba ukimweka Zuchu hapa ukamweka na Ibra hapa ni brandi mbili tofauti. Ukubwa wa Zuchu una tofauti kubwa sana na ukubwa wa Ibra. Tuache story ya kwamba yule ni mtoto wa kike, hapana. Sometimes kwenye vitu vikuu, kwenye hizi kazi kuna wakati hata kuwa mtoto wa kike pia haiangaliwi. Yaani haiangalii jinsia, inaangalia uwezo wako wewe na kile ambacho unakifanya. Ukimweka Ibra hapa ukamweka na Zuchu ni vitu viwili tofauti. Tuanze kwanza kwa kazi ambazo amezifanya. Ukiangalia kazi ambazo Ibra amezifanya na Zuchu ambazo amezifanya, Zuchu ana mafanikio makubwa sana kwenye kazi zake kuliko Ibra. Zuchu ana nini kolabo za nje nyingi sana kuliko Ibra. Si unaelewa? Hata ukiingia kwenye YouTube channel ya Zuchu, hata subscribers ambao yuko nayo mpaka sasa hivi ana subscribers milioni 3 kwenye YouTube channel yake. Na alifungua kipindi ambacho anaanza muziki, si unaelewa? Kwa maana ya mwaka 2019 ndo alifungua, lakini 2020 akawa amewekwa rasmi kwenye record label ya Wasafi. Milioni 3 mpaka sasa hivi. Ukiangalia kwenye YouTube channel ya kwake Ibra mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, hata milioni 1 haijafikisha.
Si tunaelewana? Na yeye YouTube channel hii imefunguliwa Machi 20. Imepishana almost kama miezi kadhaa, lakini bado wote walitambulishwa mwaka 2020 wakaingia kwenye record label zote mbili na wote wakafanya kazi. Lakini kwa nini Zuchu yuko pale? Kwa nini Ibra yuko pale? Mipango ya manage ya hizi record label ambazo zinafanya kazi na hawa wasanii, mipango yao waga ikoje? Kwa nini msanii kutoka record label fulani awe mkubwa mwingine asiwe mkubwa? Tunarudi kule kule.
Ndio.
Brandi, si unanielewa? Mikakati ya record label ikoje? Unapoingia kwenye record label, wao wanakwambia, yani wanakupa plani ipi?
Eneo langu hilo.
Yeah.
Unajua, wanakwambia kabisa bwana, sisi unavyoingia hapa, sisi tunataka plani yetu mpaka mwaka unapoisha, Zuchu umefikisha subscribers milioni 1. Kwa hiyo fanya unavyoweza wewe, tengeneza ubunifu wowote ufike pale. Si unaelewa? Zuchu ana subscribers milioni 1, kuna watu mpaka sasa hivi kwenye game wamekaa Zuchu amewakuta hawajafikisha hizo subscribers milioni 3.
Yeah.
Si unaelewa?
Kweli.
Kwa hiyo nadhani ni record label nyingi haziwafikishi wasanii nchi za ahadi, lakini at least WCB kuna namna imejitahidi sana kuwa brand wasanii wao, imejitahidi sana kumfanya msanii aonekane mkubwa.
Yeah.
Nadhani kama hajamfikisha nchi ya ahadi, but at least anaona nchi ya ahadi ile pale, so naweza nikapiga hatua 7 nikafika pale. Lakini nyingine nyingi, The African Princess ilifunguliwa hapa, akaingia mtu kama Yami. Yami tulitegemea angekuwa mkubwa kwa sababu Yami ni mzuri kwenye kuimba, ni mzuri kwenye melody, lakini Yami yuko wapi? Mimi nilivyoona kolabo ya Yami na Mbosso, Mbosso alivyokuwa mtundu na mjanja mjanja, tunajua mambo yake, nilitegemea Yami angebustiwa mara 10 zaidi, lakini mwisho siku ni kolabo ambayo kuna watu mpaka sasa hivi imeshawatoka kichwani.
Do.
Si unanielewa?
Yeah.
Mtu kama Ibra ukikutana naye ukamwambia kwamba mbona wewe hatuoni ukubwa wako zaidi ya Zuchu, anaweza akakupiga makofi, lakini ndio ukweli uliopo. Wakati yeye na Zuchu wameingia kwenye game kwa mwaka mmoja. Record label nyingine ni kama Kings, japokuwa Kings mara nyingi huwa wanasemaga ile sio record label, ile ni familia, na ndio maana hata wasanii wanaoingia kwenye ile record label huwa wasaini mikataba. Kili na Chidi alitoka kwenye record label akiwa hana mkataba wowote, ni kama alikuwa anaenda kufanya kazi kwa familia, ni kama vile Alikiba wanasema anawasaidia wao kuwapa connection na kufika mahali ambapo wao binafsi wasingeweza kufika.
Yeah.
Sio, umeelewa? Lakini mtu mwingine Mac Voice, tulitegemea Mac Voice alivyokuja angekuwa mkubwa na akafanya vizuri. Mac Voice yuko wapi? Na taarifa za chini chini kwamba Mac Voice amekimbia pale kwenye record label ya Next Level Music.
He.
Exactly.
Ndoki.
Taarifa zilizopo. Kwa nini?
Kachimba.
Yes, kwa nini? Sababu nyingine ambayo mimi mara nyingi huwaga nahitaji kuhusiana na wasanii kuwa chini ya msanii ni moja. Kama umeshindwa kutembea kwa miguu yako miwili, huwezi kumnyanyua mtu mwingine naye akatembea kwa miguu miwili. Si unanielewa?
Kweli.
Kama wewe umeshindwa kujinyanyua mwenyewe kwa miguu yako miwili ukatembea, usije ukatarajia utamnyanyua mwingine akatembea kwa miguu miwili, kwa sababu unapomnyanyua Codax na wewe ni Haja na wewe unafanya kitu anachofanya Codax, itakuja deals ya milioni 100, bosi kama Haja naye ataing'ang'ania wakati ile deal itakiwa kwenda kwa mtu fulani. So maybe sometimes ukitaka kumsimamia mtu kama huyo, wewe uwe ufanye hicho kitu. Inawezekana WCB imeweza kwa sababu management iliyoko pale sio Diamond peke yake. Umeelewa sijui?
Yeah.
Kuna mtu kama Babu Tale, kuna Salama SK, kuna Saidi Fella, si umeelewa? Kwa hiyo wao hawaimbi mziki, wao wana mishe nyingine ambazo zinawatafutia pesa. Kwa sometimes wao wanaweza, kwa sababu kuna watu wengine ambao hawafanyi hizo biashara.
Yeah.
Lakini ukiwa msanii mwenyewe unamsimamia msanii, itakuja dili ya milioni 100 ya kuimba, utataka uingie wewe umwache msanii nyuma, matokeo yake ndio wao wasanii wanakimbia. Mtu kama Mac Voice hivi hayupo, mtu kama Yami kwenye record label ya Nandy tulitegemea kumuona mkubwa, lakini bado yuko pale pale. Kwa hiyo hizi record label sometimes it's better ukafanya mwenyewe ukapambana ukawa juu kuliko ukafanya chini ya record label kwa mikataba na kupewa rules na regulation na bado usifike sehemu.
Haya.
True story. Ya kwa kaongea vizuri sana Noe.
Yeah. Sana.
Hatuwezi kuongozana wote tukiwa hatuoni.
Do.
Wote tuna upofu. Tunaongozanaje kwenye barabara? Hatuwezi kufika.
Kweli.
Lebo ambayo imefanikiwa Tanzania ni WCB peke yake. Zingine zilifuata mkumbo na zingine zilitaka kushindana na zikaangukia pua zikafeli. Huwezi kushindana na lebo ambayo ina mameneja watatu, kila mmoja na kazi maalum kaka.
Ndio.
Tuna Babu Tale, Said Fella, Hiyo anasema kamati ya ufundi na nini, lakini it's okay.
Ndio.
Sallam SK, meneja biashara ambaye ana penetrate kimataifa ili aweze kutafutia soko wasanii.
Yeah. Yeah.
Sijui unanielewa? Huwezi kushindana na lebo ambayo tayari na zaidi ya miaka 3, 4, 5 iko strong. Umeelewa?
Yeah.
Miaka 10, 15 ishasimama. Kilichofanyika kwa WCB, mimi nadhani kwa lebo nyingi ambazo zimekuwa zikianzishwa kwa miaka hii ya 2000,
Ndio.
nyingi zimekuwa inspired na WCB.
Kweli.
Diamond alikuwa anasoma mchezo. Zamani kabla ya hizi lebo kulikuwa na makundi mbalimbali ambayo yalikuwa yanafanya music. Kila mmoja ambaye anafuatilia muziki atakuwa anafahamu kuhusu kundi kama la East Coast, Hard Blasters, Mapacha, Nako Tunako, TMK wanaume, kikosi cha Mizinga, Hot Girls, Gangwe Mob, sijui umeelewa?
Yeah. TMK. Yeah. Gangwe Mob. Yeah. Yeah.
Matola, sijui na lebo zingine nyingi.
Uswahilini Matola. Yeah.
Kwa hiyo Diamond alichofanya yeye ni kuanzisha biashara rasmi kutoka kwenye makundi kufanya kuwa biashara. That's why akaja na lebo. Diamond anatoka kwenye music mwaka 2019, si ndio bwana?
Yeah.
2014 anaanzisha lebo ya Wasafi.
Yeah.
Diamond Platnumz baada ya 2014 anasign wasanii zaidi, of course almost wasanii 7 mpaka leo mwaka 2025.
Yeah.
Umenipata sijui? Kuna okay, twende pamoja. Kuna Zuchu, kuna tuanze wale ambao wametoka.
Zuchu. Sawa.
Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, Lavalava,
Rayvanny. Lava Lava. Yeah. The Voice.
D-Voice na Queen Darleen ambayo alikuwepo hapo.
Yeah, yeah.
Wengine wakawa wameondoka. Diamond anasaini hao wasanii, anakaa kwenye music zaidi ya miaka 10, asha sustain kwenye industry. Konde Gang anakuja kusaini wasanii mwaka 2019 wakati ambapo wanaondoka WCB. Harmonize anamchukua Ibra.
Yeah.
Hatujakaa vizuri hata miaka miwili haijapita, tunaona kawachukua wasanii wengine tena 6, akiwemo msanii kama Country Boy.
Yeah.
Bwana alimchukua Angela, akamchukua Chidi na Kili, akamchukua Young Scares kama mnakumbuka kutoka Nigeria.
Yeah. Yeah.
Msanii ambaye of course
Sema jamaa aliwaka.
Yeah, japo anadai ilikuwa ile ni partnership.
ilikuwa partnership, lakini alikuwepo msanii ndani ya lebo ya Konde Gang.
Yeah.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia moves za bwana Harmonize na Konde Gang, namna ambavyo alikuwa akiendesha ni kama vile unataka kushindana na WCB ambayo tayari imeshatengeneza mizizi iliyokuwa imara, iliyokuwa strong.
Yeah. Strong, yeah.
Ndio maana nimetolea mifano hapa kwa watu kama vile wakina Salam ambao walikuwa wanaiendesha lebo au wanaendesha lebo kwa misingi iliyokuwa imara.
Yeah.
Lebo ni management ambayo iko very strong, sio maamuzi ya mtu mmoja mmoja. Tazama hata mbele Cashman, Youngman, namna ambavyo jamaa wana operate lebo zao, wako na management ambazo ziko zinaeleweka na wanafanya kazi kwa usahihi mzuri, sio, umeelewa?
Definitely. Yeah. Yeah.
So ukifanya kazi kwa mihemko, kwa kutaka nataka nimkomeshe huyu sasa mimi nimetoka, wewe si una lebo, mimi pia na wasanii.
Yeah.
Na mimi nilizungumza mapema sana nikasema kwamba lebo ya Harmonize, kuna jamaa mmoja mwanangu sana nilikuwa naongea naye, Konde Gang haiwezi kufika popote kwa hao wasanii ambao wamewachukua.
Yeah.
Yule mwana aliona mimi snitch, unajua.
Ndio.
Na hata sasa hivi hapa nazungumza kuna mtu ataniona mimi ni snitch. Lakini hiyo ndio ukweli.
Yeah.
Wasanii 7 wote ambao wameingia Konde Gang toka mwaka 2019 mpaka sasa hivi 2025 wako wapi?
No progress.
Wote wameleft, wameondoka hapo, kabaki Ibra peke yake.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni misingi ambayo unatakiwa kuijenga, si usifanye kitu kwa kushindana.
Ndio.
Alichukuliwa mpaka Kiuchila akakaa kule, baadaye akaona mambo yaeleweke akaondoka.
Kachimba Savimbi.
Angalia lebo ya Wasafi, namna ambavyo wasanii wameondoka, namna ambavyo wasanii wametengenezwa.
Yeah.
Wametengenezwa kuwa mastaa, ndio hao ambao wanaanzisha lebo zingine.
Yeah.
Kuna misingi iliyokuwa imara, kuna mikataba ambayo inaeleweka kwamba bana, mimi mkataba wangu huu wewe nikikusign.
Yeah.
Uwekezaji, mziki ni biashara, una uwekezaji.
Ndio.
Kwa sababu tuna Menge Codex, tutakupa sala pili.
Sawa no machapa mwanangu. Yeah.
Kuna ni biashara. Ukimsikiliza Diamond namna ambavyo amewekeza kwa Harmonize, anakuambia ni zaidi ya milioni 100 kumtengeneza msanii.
Ndio.
Harmonize unatoka WCB, kabla hujasimama, hujatengeneza wale royal fans ambao wataondoka na wewe moja kwa moja, unakuja na wasanii unalalamika kuhusu kwanza kulipa pesa ambayo WCB ilitakiwa ukulipe wewe, alafu usimame wewe mwenyewe zaidi ya milioni 500.
Yeah.
Unapata wapi milioni 100 ya kuwekeza kwa msanii kama Ibra? Unapata wapi milioni 50 kwa kuwekeza kwa msanii kama Angela ambaye alienda Konde Gang akiwa na matatizo pia?
Yeah.
Sio mzima, anaumwa mguu.
Kwa hiyo licha ya kufanya mziki lazima tumtibie pia nini? Mguu. Hiyo pesa unapata wapi? Unapata wapi pesa kuwekeza milioni zaidi ya 150 kwa mtu kama Country Wizzy ambaye tayari alishakaa kwenye music industry, akafeli tu kwa baadhi ya vitu fulani fulani, akaenda Konde Gang akiamini kwamba anasimama tena. Hiyo pesa unaipata wapi? Kwa hiyo ni lazima ufanye uwekezaji, na ndio maana lebo ya Wasafi watu wakiondoka wanadaiwa pesa nyingi, kwa sababu ilikuwa na mipango iliyokuwa sahihi ya kukuza msanii. Na hapo tayari umekuwa unataka kuondoka, unaondokaje?
Ndio.
Na hii ni biashara, sio? Umeelewa? That's why unaona wasanii wengi wa hizi lebo zingine walivyoondoka, wameondoka kienyeji tu, kwa sababu hakukuwa na uwekezaji wa pesa. Msanii anaondoka analalamika, bwana mimi nimeambiwa niache gari ya milioni 15. Kwa nini unalalamika wewe msanii gari ya milioni 15? Sio pesa hiyo. Tunazungumzia kuhusu milioni 100, 200, 300, 400, 500. Kwa hiyo ukiona lebo inamhitaji msanii alipe hiyo pesa, maanake hata uwekezaji wake ulikuwa mkubwa. Tujifunze pia kwa lebo zingine mbalimbali ambazo zinakuwa zina operate michongo yao.
Yeah.
Tusifanye vitu kwa mihemko. Yaani huo ndio wito wangu mimi. Rayvanny the same.
Yeah.
2021 Rayvanny akawa ameanzisha lebo ya Next Level. Mbwembwe zilikuwa nyingi kabisa. Mimi nilihudhuria pia hiyo event.
Ndio.
Wakati huo Rayvanny hajatoka bado WCB.
Yeah.
Yupo bado WCB. Kwa sababu Rayvanny 2022 ndio joto la kuondoka WCB linakuja, si ndio? Kwa 2021 pale akaanzisha lebo, akamchukua msanii. Nimependa hakuwa na papara ya wasanii wengi, lakini bado Rayvanny alikuwa bado hajasimama. Unajua ukiondoka WCB, lebo ambayo very powerful, ina mashabiki wake. Wewe ukishaondoka, wale mashabiki wanakuona wewe adui. Wanaondoka wale. Unatakiwa uje na mashabiki zako wewe binafsi, ambao mpaka leo hii Rayvanny bado hajawapata royal fans wa Next Level Music.
Yeah.
Na ukitaka kusimama kwenye mziki wa Tanzania, ukisoma game vizuri, ni lazima uwe na mashabiki lialia. Haijalishi unatoa mziki wa aina gani, mzuri au mbaya, lakini ukitoa ngoma hapa aseme huyu ndo msanii, kama ambavyo WCB walitengeneza, kama ambavyo Kings walitengeneza, ambapo Alikiba yeye sio mshindani kwenye soko la mziki. Ndo hao ambao Harmonize alifanikiwa kuondoka nao baada ya kusema mimi mshindani wangu Diamond. Kiba akasema mimi kwenye mambo yenu mnitoe, akachota akaondoka nao. Kwa hiyo Rayvanny alichomisi yeye, inawezekana na mipango mizuri, lakini hana mashabiki wa kuondoka naye. Lebo ina management Next Level. Ukikuuliza nani mwingine yuko nyuma pale, utanitajia nani? Zaidi ya tajiri tu ambaye anatajwa alikuwa Zambia, sijui ana hela nyingi. Hawezi kuendesha mziki huyo, huyo ni tajiri tu ambaye anatoa pesa. Tuwekee watu ambao wanaweza kuendesha mziki pale kati. So lebo kabla ya kuanzishwa ni lazima tuwe na mipango iliyokuwa mizuri. Niliwahi kumsikia pia ndugu yangu Joh Makini ana lebo. Mpaka leo nimeona kimya. Sijui umeelewa mkubwa. Hatuzungumzi vitu kwa kuhate, tunazungumza with fact ambazo zipo zinaonekana. Ndani ya miaka 11 lebo
Bwana Otoko William alisainiwa pale.
umeelewa?
Yeah.
Ndani ya miaka 11 Codax, lebo ya WCB ina almost wasanii 6 peke yake. Sio kwamba wataki kusaini wengine. Tunaondoka kwa mipango. Konde Gang ndani ya miaka 3 lebo ina wasanii 7. Management mbovu. Seba yuko wapi pale? Seba Maganga. Simoni nishaizungumza hiyo. Mtu ambaye tunaamini ana maono angeweza kuivusha Konde Gang. Kwa Konde Gang inaendeshwa na Harmonize kama ndio MD na kila kitu, mshauri mkuu. Hatuwezi kufika wakuu.
Yeah.
Hiyo ni mbaya. Watachukua watayafanyia.